Nawashukuru shirika la Okoa New Generation, waliponitoa ni chini kulingana na sasa hivi nilipo na malengo ambayo wamenifanya niwe nayo sasa hivi ni makubwa.
Mimi na mtu ambaye hajafika shirika la Okoa New Generation tuna tofauti kubwa sana, kwa sababu mimi biashara yangu siendeshi kimazoea, naendesha kiuweledi.
Mradi wetu una bezi kwa mabinti ambao wako nje ya shule na walioko mashuleni. Mabinti hawa wanapewa elimu na kujengewa uwezo kwenye masuala mazima ya elimu ya haki ya afya ya uzazi pamoja na elimu ya mambo ya ujasiriamali pamoja na biashara.
Okoa New Generation, kijana nguvu.
Ninafanya biashara ya mayai ya kisasa na ya kienyeji. Nasambaza papa kata yangu ya Sekei pamoja na nje, ila kwenye vijiwe vya chipsi na madukani. Na kupitia biashara yangu ya mayai nimeweza kujulikana, hata ofisi za mtendaji waga wananiagizaga mara moja moja, afisa maendeleo. Na afisa maendeleo kuona biashara yangu akanikutanisha na shirika la Okoa New Generation, ndipo nilipokutanisha nao. Na pale nikapata kujifunza mambo mengi kupitia mambo ya ujasiriamali.
Tumekuja na mradi huu kwa sababu ya kwanza, mabinti wengi nature yetu ya hapa Arusha inaonekana ni group ambalo liko chini sana, na pia kwa sababu wako chini, maanake ni kwamba jamii nzima huwa haiwaangalii kama sehemu mojawapo ya maendeleo ya katika jamii zao. Kwa hiyo sasa sisi kama Okoa New Generation tumekuja na huu mradi ili kuhakikisha kwamba tunawawezesha hawa mabinti kujisimamia na kujiongezea kipato wao wenyewe.
Ndio tukawa tumepata elimu ya kiuchumi. Elimu ya kiuchumi kwa mwenye biashara anaelekezwa jinsi ya kupromoti biashara yake, jinsi ya kutunza mtaji wake, jinsi ya kutenga faida mtaji, na pia tukawa tunaelekezwa jinsi ya kuhifadhi kumbukumbu za biashara.
Kabla ya mafunzo nilikuwa sina wateja wengi kwa sababu nilikuwa sijui namna ya kuitangaza biashara yangu, jinsi ya kukea wateja. Kwa hiyo nilikuwa tu yani kwa siku naweza labda siku inaweza ikapita hata sijapata mteja. Baada ya mafunzo kiukweli kila siku nafanya kazi. Nimeweza kutangaza biashara yangu mitandaoni kuliko kuweka tena status za vijembe nini nini. Kwa hiyo naposti kazi zangu. Kwa hiyo imenisaidia kuitangaza biashara yangu. Kwa hiyo napata wateja wengi, sio hapa tu, napata wateja kutoka mbali.
Wakati kabla sijakutana na Okoa nilikuwa na uwezo wa tray 10, 5 na shuka. Ila kupitia elimu waliotupa sasa hivi na uwezo wa kufika hata tray 50.
Kabla nilivyoanza biashara nilikuwa naingiza shilingi 5,000 kwa siku, lakini sasa hivi kuanzia biashara yangu imekuwa kuwa kidogo, naweza nikaingiza 10,000, 15,000 kwa siku. Na pia niko kwenye vikoba, naweza kuhifadhi pesa zangu kwenye vikoba. Naam.
Tunakuwa tunawasaidia katika kutengeneza vikundi, kuandaa katiba. Mwisho wa siku tunawaunganisha na hizi asasi zinazotoa fedha ikiwepo serikali, hii mikopo ya 442, na pia kuna asasi nyingine za kifedha ikiwepo mabenki. Tunawapa hizo access hawa mabinti kuweza kupata namna ya kuweza kupata mitaji ili kuendeleza hizo biashara zao. Cha tatu, tunawaunganisha pia na serikali. Serikali ili kwa sababu serikali tunaamini kwamba ndio sehemu ambayo inajenga mazingira mazuri kwa hawa waweze kupata mazingira mazuri ya biashara zao.
Na pia Okoa walitukutanisha na mradi wa Sauti ya Mabinti, ambayo kule tulijifunza mambo ya uzazi wa mpango. Na hapo pia nimeweza kufundisha na wenzangu ambao walikuwa hawajui.
Kulingana na elimu zao za kijamii ndio tukawa tuwafundishwa kuhusu jinsi ya kuishi na watu waliotuzunguka na jinsi ya kupambana na changamoto za maisha. Kulingana na sisi kwanza ni wasichana, tunakumbwa na changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo tukawa tunafundishwa jinsi na au njia rahisi za kuepukana nazo.
Baada ya kupata mafunzo, nilitamani ningepata mafunzo kabla, kwa sababu naamini kwamba nisingepata ujauzito nikiwa na umri mdogo, labda ningeweza kujikinga Nikasubiria nitimize malengo yangu kwanza ndo nije nipate mtoto wakati nimeshapanga.
Kwenye masuala mazima la elimu ya haki ya afya ya uzazi, tunawapatia elimu namna ya kuweza kujilinda wao kutokana na hizi mimba zisizotarajiwa. Pili, tunawajengea uwezo kwenye masuala mazima ya hedhi salama, tukielewa kwamba hawana uelewa mkubwa sana kwenye masuala ya hedhi salama. Na utaratibu wa kuwapata hawa mabinti tunatumia njia tofauti tofauti. Njia ya kwanza kwa hawa ambao wako nje ya shule, ambapo ni tunaita our young women, tunawapata kupitia katika mazingira yao waliopo, na pia tunawapata hawa mabinti kupitia mashuleni, ambapo tunatengeneza clubs za hawa mabinti, lakini pia tunashirikiana na walimu kwa ajili ya kuidentify age ya hawa mabinti ambao wapo katika age ya kupata hii elimu ya afya ya uzazi. Tunawashukuru Voice kwa kweli, wamekuwa ni kipaumbele na wamekuwa ni frontline ya kuhakikisha kwamba wanakomboa kizazi au jamii zetu hizi na kuleta maendeleo endelevu kwenye jamii zetu.